Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Dureshi Saliboko wa Lipuli Football Club aliwalazimisha Azam Football Club kusubiri mpaka dakika 80 kufunga bao la kusawazisha baada ya kwenda mapumziko akiwa nyuma bao moja lilofungwa dakika 45. Wakiwa uwanja nyumbani Samora, Lipuli ya Matola ilishindwa kulinda bao hilo. Salum Abubakar alitumia vyema nafasi aliyoipata akiwa ndani ya 18 na kuachia shuti kali mbele ya walinzi wa Lipuli lilomshinda mlinda mlango wa Lipuli. Matokeo hayo yalifanya Azam Football Club kufikisha alama 49 wakiwa nafasi ya pili, huku Lipuli ikiwa na pointi 37, nafasi ya tatu akishusha Simba na kutinga tatu bora. Sasa ile top 4 imebaki kuwa ni Lipuli, Simba, Azam pamoja na Young Dar es Salaam Africans, ambako vinara wa ligi hiyo ni Young Dar es Salaam Africans wakifuatiwa na Azam Football Club. Chini yao wako Lipuli Football Club ambao kwenye pointi 37 wakipishana na Simba pointi 1, ambako Simba pointi nafasi ya 4 wakiwa na pointi 36 baada ya kuifunga Mwadui na kucheza mchezo wao wa 15 baada ya kuweza kukaa muda mrefu bila kucheza, huku wakiendelea michezo ya kimataifa. Baada ya kurejea sasa tutaona nani ni nani kunako ligi kuu Tanzania bara na mengine mengi, maana baada ya mchezo ambao utachezwa kimataifa, maana yake yatakayoendelea yatakuwa ni michezo ya ligi kuu Tanzania bara na mengine mengi ambayo yatakuwa kila kijiri. Tena kujuza msimamo zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini kumbuka ligi hii bado haijafahamika nani ni nani ama bingwa hawezi kutabirika kwa haraka, lakini kumbuka kwamba mchezo wa tani wa jadi na mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu ukiwa ni siku ya Jumamosi ambao utachezwa tarehe 16 Februari 2019, ukiwa ni mchezo wa kukata na shoka, ambako mchezo huu unasubiriwa na mashabiki wote nchini ikiwemo mashabiki wa Young Dar es Salaam Africans pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club, ambako utachezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ukishuhudiwa na maelfu, huku viingilio vikiwa vimetajwa. Mzunguko wa kawaida itakuwa ni shilingi 7,000 kuweza kuona Simba dhidi ya Yanga. Viingilio vingine VIP A ni 30, lakini VIP B ikiwa ni shilingi 20,000. Tukutane Taifa tarehe 16 Februari 2019 kuweza kushuhudia yale ambayo watani hawa wa jadi wanayo, ikiwemo muondomo wa babe wa soka nchini, miaka nenda miaka kenda rudi, yote hawa wameendelea kuwa babe wa soka nchini. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu ile ndio subscribe. Baada ya hapo itakujia kengele hiyo, utaibonyeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata notification ama ujumbe mfupi tu pale ambako taarifa inawekwa kwenye channel yetu moja kwa moja na uweze kuwa update na bila kupoteza wakati unapata taarifa kwa muda muafaka. Asante na nikutakie wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbalimbali kupitia Dream Online TV.